Hapo ndio mashinani yetu kabisa, si mbali, si mbali na mashinani. Bas, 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 bas. Good. There is neither Jew nor Greek, slave nor free, male nor female, for you are all one in. There is neither a Kamba, a Kikuyu, a Kalenjin, tall, small, rich, handsome, beautiful, tall, dark and handsome. There is no difference because for you, you are all one in Christ. Angalia mwenye onekana ambia we are one in Christ. Amen. Neno ambayo tunasoma siku ya leo ni kuhusu mambo yanayotokea tukiwa mmoja in Christ. And when I say we are one in Christ, huwezi ukatofautisha hivi kwamba usiseme pastor alituhubiria kuhusu oneness. Sababu hata wakora wanakuanga na oneness. Si ndio? Al-Shabaab kwani unafikiria hawana team? In fact wako na umoja. Hata walevi. Si wananashare hata wagombea, hata mwingine akishindwa ana hata sukari fake. Si wako na oneness? Mimi sijaongelea oneness, sitaki tukue na oneness. Mimi nataka oneness in bracket in what? In Christ. Kama sio in Christ, hiyo sio oneness. Hiyo sio ndio ninazungumzia. Mimi nasema kwamba AIC Westlands ambayo iko na umoja, sio umoja tu, ni umoja katika nani? Kristo. Amen. Ukiwa umejijenga katika hiyo umoja ndani ya Kristo, ndiposa tutaweza kufaulu. Lakini umoja tu ya kawaida. Hujaiona mtu anakupenda sababu ya pesa, siku yenye unasota. Ama akupende sababu ya kukua brown kama sisi. Aende akupate sasa after some time. Urudi kala yako ile ya ukweli. Hiyo oneness inaisha. Kama mnapendana sababu ya chama, serikali, siasa. Siku yenye siasa inaharibika, umoja bado itaendelea. What is the pillar ambayo inashika oneness yenu? Ni nini ndio inawashikanisha? Ninatamani sana AIC Westland ishikanishwe na Kristo. Sababu yule ambaye anajenga msingi wake na Kristo hawezi akahangaika na hawezi akaanguka milele. Amen. Oneness in Christ. The word that we are reading today is Acts, na ninaomba tufuate pamoja ili tukafaulu pamoja. Acts chapter 13 verse 1. In the church at Antioch there were prophets and teachers. Sikia, kila mtu tazama hapa, tutumie hii NIV. Let's use this one kindly. This is teachers. Hebu mnisomee. In the church at Antioch there were prophets. Huyo ni nani? Prophets number 1. Number 2, teachers. Number 3, Barnabas. Barnabas was called the son of encouragement. Barnabas alikuwa motivational speaker. Ni ule mtu akikupata anakuchocha, anakwambia aki bro unafaulu. Hata kama anaona giza iko mbele, anakwambia nini? Unafaulu. Hata kama hujavaa poa, anakwambia you look beautiful. Alikuwa encouragement. Hebu angalia mwenye anakaa naye, ambia you look beautiful. You look handsome. Sasa hata kama si hivyo, huyo alikuwa Barnabas. Alikuwa mtu wa encouragement. Unajua kuna mtu ambaye kila wakati ni kuona negative. Anakuona anasema hujachana nywele, anakuona anasema hata anakutafutia tu makosa, akikuona anaona makosa. Lakini Barnabas alikuwa son of encouragement, alikuwa ni motivational speaker, alikuwa anakuencourage. Huyo ni Barnabas. Unapata kwamba ni character tofauti. Tunakuja mtu wa pili anaitwa nani? Simeon. Simeon the Umesikia watu wanaitana Mniga. Mniga, ati Mniga. Mniga, ati Mniga. Mnasikianga hiyo sheng ilifika Nairobi? Hiyo sheng Mniga, Mniga. Mniga ni nini vijana? Mniga. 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 Ukipata wa Amerika wanaita Jamaicans Mniga. Mniga. Ni nini? Very good. Ni mtu mweusi. Unaona tumepata mtu mweusi. Jua akina Barnaba ni brown, akina Barnaba walikuwa Jews, walikuwa.
Tumepata jamaa yetu mmoja, si tumepata mwenzetu? Sasa tumefungiwa nje kweli? Unaona tumepata Barnaba encouragement na tumepata nani? Simeon called Niger. Alafu tukapata Lucius of Cyrene. Unajua Cyrene ni wapi? Cyrene ni hapa, ni Afrika. Si unaona kuna Waafrika? Umepata Waafrika wangapi? Huyu jamaa yetu Mniga ni mtu mweusi. Alafu Lucius of Cyrene, alafu Manaen huyu Manaen alikuwa amegrow na Herod. Alikuwa na grow na Herod. Ni brother ya Herod. Herod ndio alikuwa anaua James the son of Zebedee. Herod. Lakini unaona akina Paul, they are walking with the brother ya Herod, adui mwenye aliua mwenzetu. Unaona watu sampuli tofauti tofauti ya watu. But they were one. In who? In Christ. Hakuna mweusi, hakuna mniga, hakuna mweupe, hakuna yeyote. Wote walikuwa mmoja in who? In Christ. Alafu na jamaa yetu wa mwisho sio mwingine bali ni nani? Saul, ambaye ni mzee mwenyewe. Anaitwa nani jina lake mwingine? Paul, ambaye alikuwa adui, alikuwa kila, alikuwa muuaji, lakini leo imagine ameingiza kwa timu ya Mamorio, wote wanafanya kazi ya Mungu hata bila kuonana kwamba huyu ni adui, lakini wote wamefunganishwa, sio kwa hela, sio kwa standard, sio kwa ati labda tabaka, waliweza kufungwa kwa ndani ya umbrella moja, umbrella ambayo inaitwa umbrella ya nani? Ya Yesu. Lakini kuna mambo matatu yanafanyika ukiwa tukifanya kazi katika umoja. Endelea. Ati walipoendelea kuworship the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart from me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Hiyo umoja yao na umoja wao katika maombi ilitimiza kitu kimoja inaitwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama unaandika points unaweza andika the first U inaitwa uwepo. Yaani umoja wao ndio ilifanya uwepo wa Roho Mtakatifu ukashuka na ukasema kwamba mnipatie Barnaba na Paulo. Yaani kumbe umoja ya kanisa fulani, hata ukikumbuka the day of Pentecost, umoja yao ndio ilifanya Roho Mtakatifu akashuka. Wacha niwapatie moyo siku ya leo kwamba tujikaze na tufanye kazi kwa umoja, tuweze tukaabudu kwa umoja, sababu umoja wetu katika Kristo ndio itaweza kualika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakuwa tunaishi kwa kushinda. Sababu gani? Sababu tutakuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Yaani umoja wetu ndio itaweza kusalisha uwepo wa Mungu, lakini tukitengana hatutashinda. Naomba kanisa ya siku ya leo kwamba wacha tusimame imara na tuwe watu mmoja, tuwe na sauti moja, sauti ya Kristo, na hapo ndipo utaweza kualika Roho Mtakatifu. Wacha familia yako iwe na umoja, sababu ya umoja ndipo Roho Mtakatifu anakaa pahali kuna umoja, sababu hata Mungu mwenyewe ni God the Father, the Son and the Holy Spirit. Yaani wote wanafanya kazi kwa umoja. Yaani hata siku ya leo ninakutia moyo, labda umetengana, labda umejitenga, wewe unaona ni kama uko special, huwezi kukaa na watu, lakini siku ya leo ninakutia moyo kwamba wewe tafadhali jikaze, uwe na umoja na wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu umoja ndio inaleta uwepo wa Mwenyezi Mungu. Amen. Alafu hapana kwenda kwenda, kuna watu wanakwenda kwenda. So after they had fasted and prayed, they placed their hands on them. Good. Continue. Yes. The two of them sent on their spirit. Yes, Holy Spirit went down to Seleucia and Cyprus. Continue. When they arrived at Salamis. Ya kwanza tulijua kitu inaitwa umoja wetu itatuletea kitu ya kwanza ni nini? Uwepo. Uwepo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Number 2, tukaona kwamba when they arrived at Salamis, they proclaimed the word of God in the Jewish synagogues. John was with them as their helper. Unakumbuka John? Do you know this John? Ndio ujue umoja ni ya maana. Huyu John ni ule anaitwa John Mark, jina yake. Ni yeye ndio aliandika the book of Marko. Si mnakumbuka Mark, the book of Mark? The book of Mark aliandikwa na huyu John. John mama yake alikuwa single woman. Na in fact hata ni kwao ndio akina Peter walikuwa wanakaa usiku moja wakiombea, hata siku yenye Peter alifungwa walikuwa kwa akina John Mark. John Mark ni huyu kijana alikuwa mdogo sana, na unasikia kwamba Barnaba ametumwa akienda na Paulo, lakini ati huyu kijana mdogo anaitwa John Mark Alikuwa pamoja na wao. Waje nitie moyo wazee wa hii kanisa kwamba hiyo umoja wenu hata isikuwe tu wazee peke yao. Yaani fanya kazi hata kama kuna mtu ambaye unaona ni mdogo, wacha ingiza tu kwa timu yako, sababu hata kumbe huyo mtu mdogo anaweza tumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu ambaye wewe unamuona ni kama unamtenga, kumbe Mungu anaweza tumia hata huyo mtu ambaye wewe unamuona unamtenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya pili tunaiona, they traveled through this whole island until they came to Paphos. There they met a Jew sorcerer. Mnajua sorcerers? Who is a sorcerer? Mnajua mchawi? Have you ever met mchawi yeyote? Ama unaona tu kwa TV? Kuna magicians na kuna sorcerers. Magicians ni kani ni afadhali kidogo? Mroki, kati ya mroki na hawa kama akina Koitalel, akina Laiboni. Gani ni afadhali? Aya, mtu wa mvua, ule mtu wa mvua, ule rainmaker. Si mnajua rainmakers? Gani ni afadhali wa mroki na rainmaker? Rainmaker ni afadhali. Okay. So sorcerer. Najua mnaelewa sorcery. Mnaona hii tabia yenye hata sisi tuna practice sorcery. Unaona ikifika tabia yenye wanapaka mtoto mafuta ya nini? Ya nini? Ya nguruwe. Yes, unaona? Ni wazee. Unapaka mtoto mafuta ya nguruwe na unamwambia enda sasa. Mpaka ukipata mtoto hivi unaambia mfanyikazi wako, mtoto ameenda, aseme ulipaka mafuta. Wote wanasikia ni marashi ama si, kumbe si marashi, kumbe ni mafuta ya nguruwe. Hiyo ni sorcery. Ni sorcery hujawahi na mtu unasema ati niko. Sasa mbona jioni watoto wakirudi salama unamshukuru Mungu? Unashukuru Mungu aje? Si ungesema asante mafuta ya nguruwe sababu umechunga mtoto yangu. Ni sorcery, that's sorcery. Sorcery. Kuna sorcerers hata kanisa. Ama unaweka 50 shillings mfuko, unaambia mtu anakuomba si unisaidie hata 50. Unamwambia hapana, sina 50, sina 50. Niko tuna 50 hapa yenye ninajichungia. Unaona? Sasa mbona Yesu akuchunge kama uko na 50 yako yenye inakuchunga? Ni sorcery. Hiyo ni sorcery. Yaani ni kitu umejiwekea, unajiwekea kwamba inaweka. Unaona watu wakakaa hivyo. Sasa mimi nataka nikuulize swali Felix. Wewe sasa hizi ukiibiwa pikipiki yako ama boda boda ukasirike, alafu upige simu ule jamaa tunaona kwa miti ya stima, na unaona Wakristo hata wanafanya. Niliona hata ingine hapa juzi inaitwa Illuminati inawekwa nini? Hiyo na zero number 0722 sijui ngapi. Sasa unaona mti ya stima imeandikwa daktari kutoka anatoka wapi madaktari sana sana? Kuna mahali wanatokanga sana sana. Na sijui kama ni kweli ama ni jamaa anatoka Nairobi hapa anajiandika tu na anatumia jina ya huko. Anasema daktari kutoka Kitui. Sasa unashangaa sasa. Unapata mzee wetu wa kanisa anaingia kwa sorcery, anasema ati ndio upendo irudi nyumbani, unapikia daktari, mzee, unapikia huyo daktari. Na kidogo pikipiki yako inaibiwa, anasema atakurejeshea. Mimi nauliza, pikipiki yako sasa hizi iibiwe mpaka Bomet, irudishwe na nyuki. So unajua nyuki hii yenye huyo mtu sorcerer anatuma nini? Nyuki iende imvamie huyo mtu na pikipiki yako iibishe. Ni mbaya. Ni mbaya Felix. Kwani ni mbaya na ng'ombe iliibiwa na imerudishwa? Kwani ni mbaya? Na ni mbaya kweli ama si mbaya? Sababu kweli. Sasa hiyo ni sorcery. Unajua mnaelewa. Unaona? Hapa have you moved or kama ni hapa? Nimekuwa hapa. Oh yes. There they met a Jew sorcerer, a false prophet named who? Bar-Jesus. Shindwe. Na unajua alikuwa na jina ya Yesu. Unajua bar inamaanisha, kama mtu anijibu, tafadhali tafadhali tam tam. Anybody will give me the meaning of bar? Bar? Yes, you. Bar? Yes, I will love you so much. What's your name? Mercy, yes. Eh? King. King. In your language? In your language. Oh, kill. No. Huyu ni mkale ana translate bar ni kuua. Si hiyo bwana. I will. Sasa in my language, bar in their language or my language, bar is ni kuua. Ni kill. Ukitaka kusema kill him, usema bar yeye, yani uua yeye. Sasa hao wanasema ati huyu ni bar Jesus. Hiyo ni uongo, uongo.
Sorcery, hiyo ni sorcery, hiyo ni sorcery. Bar Jesus. No, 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 no. So si Bar Jesus, unaona Barnaba, Bar Jesus. Kuna kitu sema. Mtu yeyote bar, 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 bar. Mtu asigoogle bar. Bar, yes, yes, bar. Yes, yes, my son. You will be my friend. Yes. Nitakupenda. Sema vizuri. Na useme answer right, the right answer. Yes.
Penye anauza pombe.
Eh? Sema vizuri usiogope. You might be right. Sema vizuri.
Penye anauza pombe.
Penye wanauza pombe. Haya, wacha niwarahisishie. Do you remember somebody called, yeah, or somebody amepata? Uligoogle. Kama uligoogle ni sorcery. Kama uligoogle hiyo ni sorcery. Kama uligoogle usijibu, lakini kama unajua ujibu. Nitakupenda sana. Yes. Eh? Sorcery. Eh? Daughter. What? Amesemaje? Sorcery. Sorry. Sawa. Sasa iko hivi. Do you remember somebody? Yes. Somebody is here. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kuja chukua pesa. Kuja chukua pesa. Kuja chukua mali. Hii kuja. Pesa. Ah, si ubarikiwe sana. Ati inamaanisha nini? Hebu ambia watu.
The son of like Bartimaeus, the son.
Unakumbuka Bartimayo? Bar ni hole, kama hole, hole kina ama Arab, unasikia Arab, yani son to ama wa Susu, ama anybody, yani mtu mwenye ako na jina son to ama Arab somebody. Sasa hii ni bar, bar ni son to ama son of. Sasa kuna mtu alikuwa anaitwa Bartimayo, son of si son of Bartimayo, son of Timaeus. So huyu anaitwa son, ni kama Ole Jesus ama Arab Jesus kama unaweza elewa hiyo language, ama wa Yesu ama kitu kama hiyo, kama unaweza, sijui nyinyi mnaita nini Arab. Sasa ati hapa huyu sorcerer, ati hao watu wanaita yeye Arab Jesus. How now? Shindwe. Shindwe kabisa, haram. Tusikie akafanya nini huyu sorcerer? Alikuwa attendant, yes, alikuwa bodyguard ya proconsul. Proconsul ni governor, lakini si governor, alikuwa anaongoza province. Good. Do you know a governor in the Bible? Jana. Who? Tell me one governor. Ay, that's great. Patia makofi. Kuna governor alikuwa anaitwa Felix. Nilifikiri utakosa na ni jina yako. Kuna governor alikuwa anaitwa Felix, wife wake alikuwa anaitwa Drusilla. Wako anaitwa nani? Sawa sawa. So who was attendant of Sergius Paulus, proconsul, and alleged Barnabas, sent for Barnabas and Saul because he wanted to hear the word of God. Huyo boss wa Bar-Jesus, Bar-Jesus ni bodyguard. Huyu ni boss wake. Boss wake akasema muitie nisikie neno la Mungu. Bar-Jesus akafanya nini? Endelea. But ukisikia but ujue sasa shetani ameanza kushuka. But huyu boss amesema uniitie hawa wapendwa wanihubirie injili. Lakini Bar-Jesus ambaye anaitwa Elymas the sorcerer opposed them and tried to turn the proconsul from the faith. Ambia shindwe. Ya kwanza, ukiwa na umoja kuna kitu unapata inaitwa uwepo wa Mungu. Ya pili ni kitu inaitwa upingamizi. Katika umoja wenu wa kanisa msidhani itakuwa furaha. Mkikuwa na umoja mtapata wapingamizi wengi sana, opposers. Unapata kwamba shetani anatuma opposers wake kukuoppose. Wewe unasema kwamba ninataka kanisa yetu ya AIC Westlands ifaulu, lakini anatuma opposers. Unapambana mtoto asome afaulu, shetani anatuma opposers. Opposers wale ambao wanatafuta tu makosa, wanatafuta tu kupinga na kuharibu. Kuna watu ni wapingamizi, kupinga, kazi ni kupinga na kupinga na kupinga, ni opposers. Whenever you are united, mkiwa na umoja, mjue kwamba shetani anapanga opposers. Labda hata kanisa siku ya leo mnapita opposition, yenye watu wanapita wakiwazuia, wengine wanawapinga. Lakini siku ya leo tunajifunza kwamba katika umoja wetu tunapata uwepo wa Roho Mtakatifu, na hata katika uwepo wa Roho Mtakatifu hata kuna watu ambao wanaitwa wapingamizi ambao wanatupatia upingamizi, lakini hiyo upingamizi yao haitakuwa na nguvu, haitakuwa na mamlaka katika jina la Yesu. Hata wakijaribu kupinga, wanapinga, lakini wanajaribu kuharibu, lakini sisi tutakuwa na umoja. Umoja yetu haiwezi ikatingizika. Mbona? Sababu tuko na umoja yenye tumeweka msingi ambayo ni Kristo. Amen. Opposers. Na unajua kuna kanisa opposers kabisa. Kuoppose. Kuna watu wako na talent ya Mpaka tukisema tuchange kitu, sema mbona na ile ya juzi ama hiyo yote ni ya nini? Yaani kazi yake ni kuopoza. Unaoa anatafutia mke makosa. Unasema kuna Kiptuma anaoa anatafutia makosa. Anasema huyo hata bibi yake wewe. Yaani unajaribu kufanya kitu mzuri, unajaribu kujenga duka, anakwambia Naomi ama Mary, unafungua duka. Unafungua duka na juzi ulikuwa unafungua ingine huko na haikufanya kazi. Kwani kama ile haikufanya kazi, Josephine si amefungua hapo, haikufanya. Philip si amefungua hapo, haikufanya. Na wewe unafungua, kwani yako itafanya? Kamati ya uchafu anakwambia, we sasa si ufunge na hiyo pesa uwekeweke hiyo pesa ati ndio ikuja. Wewe unasikia anasema na ni kweli. Unapata mama mwenye hata hana hekima anasema haki na ni kweli, anafunga duka yake, anafuata opposers. Kuna opposers wenye wanakutolea maoni, wewe unaweza dhani ni maoni mzuri, kumbe ni maoni ya kuoppose. Unaingiza mtoto academy, anakwambia unaingiza mtoto academy expensive hivyo. Sio pesa usanye sanye ndio in future umsomeshie akiwa amefaulu. Atafaulu wapi? Unapata unatafuta kama hivyo, unasema ni mfupi. Unafanya harusi, harusi ni delicious, chakula imekuwa kingi, imekuwa watu wanashiba, lakini kumbe bahati mbaya chumvi kumbe ilikuwa imejaa. Ukiuliza kesho harusi ya Faith ilikuwaje? Anasema ilikuwa chumvi tu, chumvi chumvi peke yake. Opposers. Opposers wenye wanaenda mahali kutafuta makosa. Opposers. Unaona kila wakati mkiwa na umoja ya kitu fulani, kuna shetani ambaye anatuma opposition hata kwa familia yako. Lakini siku ya leo tunasema washindwe katika jina la Yesu. Yenye mtu unapata mtoto, tunaenda graduation ya mtoto wa Felix, tunafika graduation, tunaimba kwa graduation, hey, hey. Lakini after graduation jioni tunasema mtoto wa Felix alikuwa na ngapi? Ati alikuwa na first class honors. Kamati ya Rujafa anasema nini? Ati first class honors. Kwani hii Kenya kuna kazi? Hakuna kazi, hawezi pata kazi. Huyo mtoto wa Felix anaweza pata kazi. Kamati ya Rujafa unafikiri anakata tamaa. Anasema tu amepata kazi. Tu. Hiyo pesa itamua. Pesa yenye atapata itamua. Yaani anatafuta makosa kwa success ya mtu yoyote. Unapata unaambia mama, unajua Fei alipata B+. Anasema B, rudi enda sikia. Alisema B ama alisema D? Enda sikia, labda alisema D. Yaani anatafuta tu. Ni wapingamizi. Watu ambao wako na hiyo kipawa ya yenye shetani amewaingiza kuharibu. Unaona hapa huyo mtu anaita proconsul anasema kwamba hebu usimletee nisikie injili, lakini Elimas akatuma na shetani. Ambia kamati ya roho na wapingamizi wote washindwe katika jina la Yesu. Wenye wanajaribu kuzuia kanisa yetu isifaulu, wacha washindwe katika jina la Yesu. Ndio hata wao watashuhudia baraka ambayo tutaipata kutoka Mwenyezi Mungu. Amen. Ya mwisho tusikie sasa, baada ya sorcerer kuingia nini ikafanyika? The Saul, then Saul, hey, Simba sasa Paul. Paul sasa aka Paul, then Paul, let me read Paul. Then Paul, who was also called, oh, sawa, Saul who was called Paul, filled with the Holy Spirit, looked straight. Ule Holy Spirit mwenye niliwaambia kuna uwepo, mnakumbuka? Amejaa nani? Paul. Sikia maneno Paul anasema sasa, endelea. Ati akaangalia straight, ati akaangalia macho kwa macho Elima. Ati akamwambia you are a child of the devil and enemy. Sikia vile anapongeza, sikia vile Paulo anampongeza. Anamramba Elima. You are a child of the devil. Yaani akamwambia wewe Elimas, you are the child of the devil and enemy of everything that is right. You are full of all kindness and deceit and trickery, which you never stop. Anasema, will you never, akauliza swali, will you never stop perverting the right ways of the Lord? Alafu akapatia zawadi. Hebu patia zawadi yake. Akamwambia now the hand of the Lord is against you. You are going to be blind. Oye, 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 oye. And for a time you will be unable to see the light. Immediately darkness ikamramba Elima. Alafu wewe unafurahia sababu amekuwa kipofu. Mimi sifurahii hiyo. Sikia kitu inafuata. Immediately mist, endelea, endelea, endelea. When, sikia sasa, ule boss, when the proconsul saw what had happened, he believed, for he was amazed at the teaching about the Lord. Yani when the proconsul ambaye alikuwa anajaribiwa kuzuia, alipoona vile Elima ambaye ni mtu wako wa mkono amerambwa, ati akamwamini Yesu Kristo. Yani nyinyi mnafurahia ati alikuwa kipofu, lakini mimi nafurahia kwamba kumbe hata huyu mzee alipomwona na akaweza kuokoka. Yani kumbe hata shida ya Elima ati Kuzuia, kumbe Mungu alikuwa anatumia hiyo njia ili huyu boss wake aone, na yenye itafanyika italeta kitu ya mwisho inaitwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kumbe hata wapingamizi watakaposhindwa, hata nasi tutapata ushindi. Amen. Yaani kumbe hata Elima anaweza letwa kwa maisha yako ajaribu kukuzuia. Bar-Jesus analetwa kwa maisha yako ajaribu kukuzuia, lakini Mungu anatokea na katika hiyo upingamizi wake unapata ya mwisho inaitwa ushindi. Amen. Ya kwanza tulijifunza kwamba tukiwa na umoja tunapata nini? Uwepo. Uwepo wa Roho Mtakatifu atashuka nasi. Namba 2 ni kitu inaitwa upingamizi kutoka hao watu ambaye shetani anawaandaa kuzuia baraka yako ama ushindi wako. Lakini mwisho Mungu atashuka na Roho Mtakatifu na unapata kitu ya mwisho inaitwa nini? Ushindi. Ni wangapi wanatarajia ushindi katika jina la Yesu? Ni wangapi wanasema hata Elima mwenye anajaribu kuharibu familia yangu hawezi faulu katika jina la Yesu? Ni wangapi wanasema hao Bar-Jesus ambao wanajaribu kuua Yesu katika hii kanisa hawatafaulu katika jina la Yesu? Ni wangapi wanasema ninatarajia ushindi? Siku ya leo ninatabiri kwamba utapata ushindi katika jina la Yesu. Wacha Mungu awapiganie, washindanie katika milima zote ambazo mnapitia, ili mwisho mtacelebrate mpate hiyo ushindi. Amen. Upingamizi, uwepo wa Mungu unatupatia ushindi. Kuna mzee alikuwa anaitwa Olchore. Ni mzee kijana medium hapo. Yeye alipata ushindi. Lakini hata kwa ushindi yake alipitia milima na mabonde. Kitu mnamjua Olchore? Hautamjua. Alikuwa maskini, watu wanaita maskini wa Mungu. Lakini alikuwa maskini, hakuna Mungu. Siku moja alikuwa anatamani sana afaulu. Hiyo village yake kila mtu alikuwa na gari, shamba, kila kitu, lakini akaajiriwa kwa mzee fulani anaitwa Abraham. Wazungu wakakuja na wakatangaza wakasema, on Saturday tutakuwa na riadha. Tutakuwa na nini? Na hii riadha itakuwa ya kila mtu mwenye ako na 40 years and above. Olchore akaona ID yake, akaona yeye ni 42, akaona amequalify. Wakasema mtu mwenye atakuwa namba 1 atapewa gari, shamba, pesa na kila kitu. Olchore akasema hii itakuwa yangu. Lakini makosa ni kwamba Olchore hana hata tracksuit, hana hata viatu ya kukimbilia, hana chochote. Ako tu na leso. Unajua mnajua leso? Ako na suka ile ya Kimasai imefunga tu mwili yake kidogo tu hapo nusu. Na ameshika hapa na kitu inaitwa kipini. Mnajua kipini hii ya kushikilia nguo hapa? Watu wa village wakaona Olchore anajipanga Saturday atakimbia, watu wanamcheka, wanamtukana. Watu wanasema brother yangu anaitwa Paulo atashinda, mzee yangu anaitwa Eric atashinda, mzee yangu anaitwa Johnson atashinda. Lakini hakuna hata mmoja alishangilia chama yetu. Chama yetu anaitwa nani? Olchore. Hata moja kwa hiyo village hakuna mwenye alishangilia. Wakasema on marks, na wanakimbia round 8. On marks, set, go. Hey, uwanja sasa hivi imejaa, imejaa. Watu wanasema, hey, Abraham, Abraham, Joseph, Joseph, Johnson, Johnson. Hata Johnson alikuwa na bibi yake wawili. Wanasema, oh, Johnson, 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 Johnson. Hakuna hata mmoja alishangilia Olchore. Olchore, watu wanamcheka Olchore hana viatu, miguu yake imeparara, hajaiona mafuta kwa mwili yake yote, anakimbia tu na hiyo leso yake. Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, Olchore alikuwa namba 2 hapo. Raundi ya saba, Olchore alikuwa anabaki namba 2. Olchore hajui kuhesabu. Olchore alikuwa anakimbia tu anyhow, lakini aliambiwa ukisikia filimbi ujue kwamba kuna raundi moja imebaki. Sasa Olchore alikuwa anakimbia anyhow, anakimbia tu anyhow, anasema tu kuna gari, shamba, pesa na kila kitu. Sasa kidogo Olchore akasikia beep, bas, bas, bas. Akasema sasa huyu mwenye ako mbele ni Johnson na huyu wacha tu tutaona. Sasa ikafika kona hivi, Olchore akaona sasa mwisho finishing line. Akaona gari imechorwa, akaona shamba, alafu kumbe walikuwa wameandika hata kama hujaoa utapata hata. Sasa akaona mzungu akipita hivi akasema labda ni huyu. Olchore akaongeza nguvu sasa, akaongeza nguvu. Lakini shetani na Bar-Jesus akaingia. Ile kipini alikuwa ameshikilia ile leso ikakatika. Pole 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 Olchore. Pole pole Olchore. Ile kipini ikakatika na Olchore yetu hana nguo yoyote nyingine. Na nikisema hana ni kweli hana. Alikuwa nyeupe pepepe. Hajaiona mafuta ya mtu. Olchore pole. Wamama wakaanza kusema huu hii ni aibu gani? Wamama wanafunga watoto macho. Sasa Olchore akafikiria akasema ile ni nini? Akaona duvet. Duvet. Na hii imeanguka ni nini? Ni kiraka. Hapana. Na nini wanacheka? Kamati ya Rojabu wanacheka. Olchore akaamua namna hiyo. Hivyo hivyo hivyo. Watu wanasema huu. Sasa ule Johnson alikuwa karibu anashinda.
Akasikia mbona kushangilia imebadilika. Katika maisha yako ukiwa karibu na shinda, wachana kusikia noises ya dunia. Wewe focus. Sasa Johnston akafanya makosa, akasikia noises, akashangaa mbona watu wanasema huyu. Sasa alikuwa peke yake hajaiona huyo mtu, sababu kila mtu kwa uwanja ameona except yeye, sababu alikuwa number 1. Sasa karibu akanyage kamba, akaangalia nyuma. Kuangalia nyuma, macho yake ikakutana na mwili ya mtu Olchore inakuja hivi. Johnston akastuka, Olchore akapita na akakuwa number 1. Patia makofi Olchore. Ushindi. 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 Nani anasema nataka nifanane na Olchore katika maisha yangu? Katika business yako ufanane na Olchore. Katika masomo ya watoto wako ufanane na Olchore. Wacheke wasicheke, wewe angalia mbele na utashinda. Amen. Asante sana. Nataka tusimame tuimbe wimbo unasema tawala, tawala maisha yangu. Tawala, tawala maisha yangu. Sema tawala maisha yangu Bwana, tawala. Na praise and worship mtakuja mnisaidia. Tuimbe hiyo wimbo tu dakika chache, alafu tutaenda mbele za Mungu tuombe Mungu.
Oh, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala kanisa lako Bwana, tawala, tawala, tawala nafsi zetu Bwana, tawala wewe, tawala, tawala nchi yetu Baba.
Asante, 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 asante sana. Basi asante. Ninaomba kwamba labda uko pale, labda uko hapo na unaomba Mungu kwamba uweze ukapata umoja wa Roho Mtakatifu, uweze ukapata umoja na Mwenyezi Mungu. Labda umejitenga sana na Mwenyezi Mungu mpaka hata huna umoja na huyo Mungu wako. Ni wakati wa kuenda mbele za Mungu, umwambie, "O Jehova, Mungu aliye hai, aweze akakupatia uwepo wake kila wakati ukienda. Upate kwa familia yako ipate uwepo wa Mungu. Yaani ukienenda katika maisha yako uone uwepo wa Mungu. Mpaka watu watakuuliza ulifaulu aje, unamwambia nilifaulu sababu ya uwepo neema ya Mungu. Wacha kanisa letu lipate uwepo wa Mungu, familia yako iwe na uwepo wa Mungu. Na hata Jehova ushindi. Labda uko hapo unaomba Mungu kwamba hata niko na wapingamizi. Upingamizi imenishinda katika nyumba yangu, upingamizi imenishinda katika biashara yangu, upingamizi imenishinda katika project yangu. Nikijaribu kufungua kazi yoyote napata upingamizi. Lakini siku ya leo ni siku ya kuomba Mungu kwamba akupatie ushindi ndani ya upingamizi. Omba Mwenyezi Mungu kwamba ndani ya hiyo upingamizi upate ushindi. Ombea kanisa lako kwamba ndani ya hiyo upingamizi upate ushindi. Ombea hata kanisa lako katika mahitaji ya kupata mchungaji na hata mambo mengi ambayo mnahitaji. Labda kuna upingamizi, lakini katika hiyo upingamizi wacha kanisa lipate ushindi. Nataka tuimbe nasema hata ikichukua muda. Laini mbili tu ya hiyo wimbo, hata kama itachukua muda najua Bwana atatenda. Tuimbe tu hiyo wimbo tukiomba.
Utatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Hata ikichukua muda. Yes.
Imba, najua
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Hata upingamizi ichukue muda.
Lakini Bwana atatenda.
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda imani.
Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajua Jehova kwamba utatenda. Baba, hata siku ya leo tumeona kwamba kuna upingamizi hata katika umoja wetu. Lakini Jehova, tunaomba mambo mawili yafanyike katika maisha yako.
Yes.
Wacha Jehova tuone uwepo wako kila wakati.
Ndio Bwana.
Katika nyumba zetu wacha tuone uwepo wako.
Yes.
Katika kazi zetu wacha tuone uwepo wako.
Ndio Bwana.
Katika kutravel barabarani wacha tuone uwepo wako.
Yes.
Maisha ya watoto wetu wacha tuone uwepo wako.
Ndio, yes.
Katika masomo yako wacha tuone uwepo wako. Baba, tenda mema kwa maisha yao wanafunzi.
Tenda Bwana.
Watakapokuwa shuleni wacha waone uwepo wako.
Yes, Lord.
Baba, tenda mema hata ndani ya upingamizi, kwamba katika hizi upingamizi tupate ushindi, ili Jehova tukipingwa tusikate tamaa, ili Jehova tukichekwa tusikate tamaa, bali tuangalie mbele mpaka tupate ushindi.
Yes. Yes.
Baba, ninaombea kanisa hili la Westlands. Baba, unajua milima wamepitia, unajua upingamizi wamepitia.
Yes. Yes.
Baba, fungua milango pasipo na milango.
Ndio Bwana.
Baba, wapatie ushindi usiofananishwa, ili kila wakati wakutukuze wakisema wewe ni Ebeneza. Baba, tenda mema kwa mahitaji yao, mahitaji ya kila boma, mahitaji ya kila nyumba.
Yes. Tenda Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Baba, uweze ukatimiza. Kuna huyu mama anakulilia siku ya leo.
Yes.
Baba, jibu maombi yake katika hiyo upingamizi wake, waje Jehova ufungulie milango.
Jibu Bwana katika jina la Yesu.
Kuna huyu mzee anakuita, amepata upingamizi kadha wa kadha, lakini siku ya leo mpatie ushindi.
Yes.
Kuna huyu kijana na mtoto ambaye anapigana na upingamizi kadha wa kadha, lakini siku ya leo Jehova, tunatabiri kupitia nguvu na uwepo wako wa Roho Mtakatifu kwamba Baba utatumiminia ushindi, na tutaondoka katika kanisa siku ya leo tukiwa tumeenda na ushindi katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ushindi ni ombi letu katika jina la Yesu. Yes.
Tunaomba yote. Kama kuna mtu mgonjwa ambaye imechukua muda na hiyo ugonjwa imekusumbua, siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu kwamba wacha upate ushindi na uweze ukapona katika jina la Yesu Kristo. Kuna yule anasumbuliwa na deni, ukimaliza hii deni unaenda deni nyingine. Wacha niombe siku ya leo kwamba katika hiyo upingamizi upate uwepo wa Roho Mtakatifu, usimame imara na mwisho utapata ushindi. Kuna huyu ambaye unapitia chuki, ambaye wanakuona ni kama hautafaulu. Wacha siku ya leo ninene kwamba utaweza kupata hiyo upingamizi, lakini ndani za hizo upingamizi utapata ushindi.
Amen.
Tunaomba yote tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Makofi kwa Mwenyezi Mungu tumwambie asante.
Amen. Amen.
Basi tuketi, asante sana. Basi asante sana. Mungu aendelee kuwapatia neema kila wakati, hata katika chochote ambao unapitia. Kumbuka hiyo Acts chapter 13 verse 1 to 12, ambapo utaweza kuona hayo mambo kwamba hata licha ya kwamba kuna upingamizi, licha ya kwamba kuna milima na misukosuko, tutaendelea kuishi ndani wa uwepo wa Mungu na mwisho tutapata ushindi. Amen. Nikirudi kanisa langu la AIC Kabiro nipeane nini? Asante. Sasa wiki ujao sitakuwa, nilikuja siku ile mkinialika na ninaomba radhi, wiki ujao sitakuwa, lakini nitatuma treasurer wa DCC ambaye ni member wetu, na pia nitatuma watani represent. Sitaki nikose mara mbili hiyo kanisa kweli. Akiwana si nimekuja leo yangu sasa. Juu nikikuja next week nitakuja kukaa chini hapo. Si afadhali hii yangu nimejitawala leo ama aje? So msiponiona next week mjue tu huyo mchungaji ambaye anakuja tutakuja kufanya kazi na yeye. Sababu kwa DCC Reverend Ng'ang'a sasa na mimi tu ndio tuko. Sisi tu ndio unanionanga hivi, sisi ndio tuko, sisi tu ndio tuko. Sasa wenu wanakuja na tutakuwa watatu, alafu tuendelee kuombea AIC Ebenezer hata na wao wapate pastor. Amen. Simbarikiwe sana kanisa.